Namna sasa tuangazie yanayojiri kutoka meza ya sayansi na teknolojia. Hoteli moja mpya mjini London inadaiwa kuwa ya kwanza kupunguza kabisa matumizi ya hewa ya carbon duniani. Wamiliki wa hoteli hiyo iitwayo Room 2 wanasema kwamba itakuwa ikitumia nishati inayozingatia zaidi ubora wa mazingira na kutumia vifaa vinavyotengenezwa nchini, huku wakipanda zaidi ya miti 40,000, 4,000 ili kuchukua nafasi ya miti iliyokatwa kutengeneza vifaa hivyo. BMJ Muriithi anatuarifu zaidi.
Kinaonekana tu kama chumba cha kawaida cha hoteli kikiwa na mapambo ya kisasa, sanaa kwenye kuta na kitanda chenye starehe, lakini ni pahala ambapo panazingatia zaidi usafi wa mazingira. Kwa mfano, mifereji inadhibiti kiasi cha maji kinachotoka, huku vifaa mbalimbali vikitumia mali hafi inayoweza kutumiwa tena na vingine vikitokana na miti iliyozalishwa kwenye eneo ilipo hoteli hii. Hapa ni Room 2, hoteli iliyo katika kitongoji cha Chiswick magharibi mwa mji wa London. Imejengwa kufuatia ongezeko la wasiwasi kuhusu mchango wa sekta ya utoaji huduma kwa mabadiliko ya hali ya hewa. Kuna hata baisikeli zinazotumia umeme ambazo hukodishwa na wateja. Ni wazo lake Robert Godwin ambaye anasema angependa kubadilisha taswira ya sekta ya utoaji huduma kwa kujali mazingira.
We have two laboratory rooms, so what that means is we have two rooms with data, I suppose, for the energy that's drawn from sockets, how much energy we appliances, TVs and dishwashers as well, along with checking the air quality, checking how much water we use, and ultimately learning how guests use our rooms.
Tuna vyumba viwili vya maabara. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tuna vyumba ambavyo vimejaa takwimu pamoja na kuangalia ubora wa hewa, kuangalia ni kiasi gani cha maji ya moto tunayotumia, ili hatimaye tufahamu jinsi wageni wanavyotumia vyumba vyetu. Na baada ya muda tunaweza kupata picha halisi kuhusu tabia za wageni ili kuchukua hatua mwafaka na hatimaye kuona ikiwa hivyo tuna ushawishi chanya.
And over the course of time, we can basically build up a picture about guest habits and behaviors so that we can take interventions and ultimately see if that has a positive influence on essentially the energy which we consume in their bedroom.
Hilo linatuwezesha kujifunza na kufanya maboresho kwenye jengo hili na pia katika miradi mingine ya siku zijazo.
That allows us to learn and make improvements on this building and also into our specifications for future sites.
Mfumo huo pia huhakikisha kwamba unafuatilia yanayojiri hata kwa wageni walio katika faraha za vyumba vyao. Godwin anaeleza kuhusu sensa tatu za mfumo wa infrared ambazo zinahakikisha kwamba nishati haitumiwi visivyo kwa kuzima taa na matumizi mengine ya umeme kama vile kuchemsha maji wakati wageni hawapo. Hoteli hii inategemea vyanzo vyake yenyewe vya nishati ili kukidhi mahitaji yake ya umeme.
Maximize renewable energy generation.
Tunaongeza uzalishaji wa nishati mbadala kwenye jengo hili inayotokana na jua linalopeleka miale hadi juu ya paa pamoja na visima vya kina cha mita 17,200 chini ya ardhi ili kubadilisha 100% ya mahitaji ya joto, baridi na maji ya moto.
So that's made up of solar on the roof and 1,700 meter boreholes that go underground, and convert 100% of our heating, cooling and hot water needs. That way we are maximizing the energy we can generate here on site and minimizing what we need to pull from the grid.
Kwa njia hiyo tunaongeza nishati ambayo tunaweza kuzalisha hapa kwenye jengo na kupunguza kile tunachohitaji kuvuta kutoka kwa gridi ya taifa.
Hali ni hiyo hiyo ndani ya hoteli, kwani kila kitu kimefanywa kwa uangalifu mkubwa. Mshauri wa kutunza na kuhifadhi mazingira na mabadiliko ya hali ya hewa Emilia Holdaway anasema kuna hatua zaidi ambazo hoteli hiyo inaweza kuchukua.
One area that they might look at is when will they be zero emissions, particularly for their use of fossil fuels, heating and electricity within the project.
Jambo moja ambalo wanaweza kuangalia ni je, ni lini watakuwa hawazalishi kabisa hewa chafu, haswa kwa matumizi yao ya nishati ya mafuta, joto na umeme ndani ya jengo.
So they're looking at around halving those emissions by 2030. It would be really nice to see that trajectory out to, say, 2035.
Kwa hivyo wananuia kupunguza uzalishaji huo kwa karibu nusu ifikapo mwaka 2030.
It will be possible, and there will be solutions for bringing those emissions down to zero, not just net zero.
Lingekuwa jambo bora kweli kama wangeweka kiwango hicho cha hadi mwaka 2035. Itawezekana na kutakuwa na suluhisho la kupunguza uzalishaji huo kufikia hadi sifuri.
Hoteli ya Room 2 ilifunguliwa milango yake tarehe mosi mwezi huu na vyumba vyake vinakondishwa kutoka pauni 129 sawa na dola 171 za Marekani kwa usiku mmoja. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.